Na ulijua lini Mama Dan ni sister yako? Umeweka hiyo siri yote, hiyo miaka yote hujai mwambia.
Niambie vizuri vizuri, niambie.
Hapana Mama Dani.
Niambie ntebi ntebi ase taiyo okoenda ntebi nagotebi ontebi ntebi gaki ai kai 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 ai ntebi ntebi ntebi.
Hapana Mama Dani. Mama Dani. Ntegerere ngotebi. Ntegerere ngotebi sahi. Ntegerere ngotebi.
Kwani mzee ulioa sister yako na hukumwambia?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Oh, hi, excuse me, habari zenu?
Nzuri.
Okay, mi naitwa Susan. Let me handshake you. Mko aje?
Salama.
Okay, mi ni mgeni kwa hii area yenu na nimesikia kuna mambo ya leasing.
Yes.
Mko na idea ni wapi naweza pata?
Yeah.
Wapi?
Kuna shamba ya serikali na wanalease hapa. Naonanga wanalease 1 year, 6 months, kitu kama hiyo 3 months. Yeah.
Na sasa ni approximately ni kama pesa ngapi? Tuseme annually.
Annually 4K per hectare.
Kwa mwaka ni 4K.
For real?
Yeah.
Eh,
Za serikali kwani zinakuanga cheap aje?
Ziko unapewa, unaregister, unalipa, unapewa receipt.
For real, aki 4K a whole year.
Sa government, yeah,
Na iko fertile ile shamba?
mzuri sana. Inafanya kila kitu.
Wow, simunipe direction walai niende nitafute hapo.
Unaona hii barabara?
Aha.
Ukienda hivi, unafuata hiyo barabara unapata pa
Aha.
ukiulizia socha hapo kwa gate, atakuonyesha ofisi mahali ziko.
Mali ziko?
Yeah.
Aki simbarikiwe, thank you so
Kuna ofisi ziko hapo.
lakini msiende mbali, sio mbali,
much. Ni si mbali.
Si mbali, si mbali.
ni some kilomita 2 tu peke yake.
Wow.
Ni place unaweza tembea.
Naweza tembea.
Yeah.
Sasa thank you so much na Mungu azidi kuwabariki. Na kitu ingine, mi naitwa Suzy na kuanga pale YouTube na rekodi kwa mbele.
Okay.
Ni mafans wangu wameniambia, "Suzy, enda kwa hii area ututafutie mambo ya leasing juu nataka kuanza kulima." So naendanga na kamera na record, tuko live on TV. I hope hamna shida nikiwa record.
Hakuna shida, hakuna shida.
So tunaomba hata kama unatuongelesha pale, you subscribe to our YouTube channel, muone kazi yenye tunafanya. Tunaenda tukifanyia watu advert by the way. If uko na shamba unataka kurentisha nyumba, kama mtu wa kwenyu alienda majuu, relocate somewhere, unaweza tupea hiyo advert kufanyie hata affordable. Tunaweza ongea kama umesikia kuna rafiki yenu maybe anataka kuombelesha shamba, nyumba, tell us. Watu wa kwangu ndo wamenituma kaniambia, "Suzy, tutafutie kama mko na idea ni sawa." Simwangalie YouTube channel yetu, msubscribe na tuta appreciate. Tunajiita Suzy Vibes na profile picture ni mimi.
Eh, ni wewe
You search Suzy Vibes, mko na bundles?
Sina bundles.
lakini
Acha ni ku hotspot kama hauna. Sahi hakuna excuse ati sina bundles.
Okay.
Mami si hata unisubscribe. Usikuwe mgumu. Washeni hotspot kama mko.
wacha mrembo.
Sa open wifi ukiona jina Suzy Vibes uniambie nikuwekee password.
Okay. Sema Susi?
Suzy Vibes.
Okay. Ndio.
Acha nikuwekee password.
Imeingia.
Alafu ndio hiyo. Alafu sasa YouTube channel yako iko wapi?
Ndio.
YouTube soon. Na ndio hii hapa. Ndio hiyo. Si mnaona ni mimi ama nimechange?
Ndio hii, ndio hii, ndio hii. No worry.
Sasa mkienda nyumbani, wacha nifinye subscribe button, ifinye hapa.
Yes.
Hapo. Ndio hiyo hapa.
Okay.
So mkienda nyumbani muandike kwa comment, naitwa nani?
Naitwa Vini.
Vini ndio Flo.
Fro.
Muandike ni Vini na Flo.
Yes.
Ulipatana na sisi mambo ya leasing na tuta appreciate. Na mkienda kwa marafiki zenyu waambie pia wakuja subscribe.
Okay, really?
You watch our videos na mtajiona kwa TV leo.
Yeah. Haki ya Mungu. Thank you.
Si ndio?
Thank you.
And apart from that, tulikuwa tunapeana voucher randomly kwa mtu akisubscribe na mtu akitupea direction. Wacha niulize tu swali. Nyinyi ni maneiba ama nyinyi ni marafiki tu?
Ah,
This is my lovely wife. Huyu ni bibi yangu.
Wow.
na huyu ni my lovely husband.
Hey. My lovely wife, my lovely husband.
Eh.
Guy. You're a couple.
Yeah, we are couples.
Yeah.
Niwaambie kitu. Me I thought ushaiona maneighbor vile mtu ni neighbor na neighbor wanakuwa tu marafiki, wanatembea kwa barabara. Guy, mko kwa kina ndoa.
Akiangalia.
Sasa wacha niwaambie, wacha nikwambie courtesy of kukua kwa kina ndoa na courtesy ya kusubscribe to our YouTube channel, nataka kuwapea zawadi ya 10,000 Kenya shillings to appreciate your love.
10,000.
Yes. Kuwapea tu zawadi.
Yani
Juu mko kwa ndoa na kitu ingine, juu mko na moyo wa kusaidia.
Yani
Imagine meni subscribe na mkaniambia mahali nitapata mambo ya leasing. Hiyo tu, I want to appreciate your love. Najua mjai, niambie kitu, mimi sitaki ati lazima mko mmefanya wedding, hapana, ati ndio tuwa gift. Wewe ukiwa kwa ndoa, jua tukipatana na Suzy, nakupea 10K hivyo tu.
kai, ya ukweli.
darling.
Eh, hiyo ni ukweli kweli.
Mami, si nikuweke dhau uamini? Nikuweke dhau? Nikuweke 1000?
10,000.
Nikuweke deposit ya 1000 uniamini?
Ah, ni ya nini tena?
Acha kuweke moja. Acha kuweke.
Sikia mami, from 10,000. Nini mami unashtuka? Usiniogope, sikulangi watu.
Hiyo yote.
Kwani sio mingi.
Ai, sijawahi pata kama hiyo.
10,000.
10 ngiri 10. 1 2 3 4 mpaka 10.
Fanya.
Acha kuweke ngiri moja ndio we believe.
So iko hivi.
Tutaamini.
Unajua kwa nini nawapea 10,000? Si ati juu hamna ama nini. I want you take your time 10 minutes only. Muniadvise watu wenye wako pale nyumbani, muambie a word of encouragement. Alafu ndio ni wazawadi. Na zawadi ni kama nawalipa motivational speakers wa kwa kina ndoa. What do you think?
Yaani tunakaa vizuri.
Dakika 10. Wacha nikwambie, this guy they look hey, mwah.
Tunakaa vizuri. Darling.
Hai. Tuko kwa
Muko kwa Suzy Vibes.
5.
Why?
Alafu sasa niwaweke ka mic cause unakaa vizuri.
Thank you.
You look good. Kai mami, utanipea nini? Mwa Kenya unakaa vizuri.
Thank you so much.
Ushaisikia old is gold? Unakaa vizuri. Kumaanisha mapenzi ni kwa hii ndoa, mapenzi ni mwaki.
Thank you.
Semeni mwaki.
Moto moto mwaki. Moto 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 moto.
Moto, moto, moto. Wacha nione kama nimekuweka vizuri. Alafu tusonge pale mbele. Director ananiambia those people they look good. Shughuli ni za wapi?
Ah, tulikuwa tunatembea
Mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tumetembea tu tufanye 1 2 3.
kidogo.
Oh.
Mm.
Tusimama wapi sisi? Tusonge. Kwani wanakaa vizuri aje?
Mm.
Alafu tukae hapa kwa kona.
Yeah.
Tusonge hapa mbele. Alafu unaambia hello guys, subscribe kwa Suzy Vibes.
Hi guys, subscribe to Suzy Vibes.
Hello guys, we subscribe subscribe.
Anakuja na nini Suzy Vibes? Waambie. Anakuja na nini?
Hi.
Nimeambia nawapea nini?
Pesa.
Pesa ngapi?
10
10,000 Kenya shillings.
Ngapi? Nawapea ngapi?
10,000 Kenya shillings.
Thank you. 10,000 Kenya shillings. Courtesy of the Vibe family.
5.
So, mami, waambie clock it.
Lock it.
Clock it.
Hapo sasa, wa clock it on subscription button.
Yeah.
Sasa we would love to know your journey kidogo. At least mwenye ako pale ajue hawa walianzaje ndio wafike hapa, siri ni gani? So guys, make sure uko na karatasi na kitabu. When you see me, just know ni classes. Ni masaa ya classes na kulearn. So mom and dad, mulimeet aje kama mnaweza kumbuka? Alafu muangalie hivi. Sasa mkisikia mtakaa hivi, hivi, muaddress hivi, iko tu sawa, msijifiche.
Mm.
This is all yours. Hii space yote. Waambie mlimeet aje kama mnaweza kumbuka.
Yeah. Niambie tu.
Kama umewaangalia.
Nakumbuka mimi nilikupata
Mm.
ukani welcome please.
Mm.
Ukani introduce, ukaniambia hiyo area venye nakaa, nikafurahia na wewe. All of a sudden kumbe kulikuwa na
Mzee, tuambie kila kitu. Hebu tuambie mlimeet wapi? Useme alikuwelcome. Hapana, msitufiche. Hapa ni place ya funguka client. Tuambie kila kitu. We have all the day. Hiyo time ya kumspot umuone ndiye yule. Hapo ndio nataka. Hidden gem. Ndio nataka kuwapea place mnaweza pata warembo.
Mm.
Nakumbuka ulini welcome ukanipatia Fanta na glass, Tukakunywa, tulikuwa na rafiki yangu tukipiga raundi mchana.
Mm. Mm.
So nikafurahia na wewe na nikakuangalia, nikakucheki, sikukuambia, lakini nikaona umechongwa vizuri, kaona nikakumezea tu, lakini
Asante. Asante, asante.
Vile tu ulimeza hiyo Fanta.
sikukuambia, imagine. Sikukuambia.
Ngoja, ulikuwa unafanya kazi gani ndo akuwelcome na soda?
Nilikuwa nimeenda kusalimia rafiki yangu kwa plot. Sikuwa najua kwa rafiki yangu nyumba yake exact. So nikampata, akaniambia ule unatafuta akuangi mchana, anakuchanga late na anachukuliwa mapema asubuhi. Akaniambia ukitaka kumu capture, utaniachia namba yako, nikimuona tu nikustue ukuje. Na through yeye interchange ya namba ya simu, kumpigia, kunipigia, alifanya nika succeed. Nikapata manager tukazungumza, akanipeleka kazini.
Wow. Wow.
Mpaka saa hii mimi ile kazi nafanya ni side ya huyu. Imagine. Na namkumbuka hata wa leo, hata wa leo.
Unamkumbuka vizuri. Okay.
Haki ya Mungu.
Sasa umekaa kwa ndoa for how long?
22.
22 years. Nikikumbuka vizuri.
22 good years.
Yes.
Mkiwa pamoja? Na mnatembea pamoja?
Si ndio?
Na tutatembea sana.
Kai, siri ni gani?
Ah.
Si ni kupendana.
Niambieni.
Napenda bibi yangu.
Mapenzi.
Mapenzi.
Yeah.
Siri ni mapenzi.
Mapenzi moto moto.
Wow. Oh.
Na above all, mi nampenda sababu amenizalia watoto. Nafurahia nikiwaona, namuona.
Oh.
Hata mimi nampenda sahi.
Ay, yeah. Unampenda sana. Sasa
Juu ni baba ya watoto.
But watoto, you have kids.
Eh.
How many kids do you have?
Yeah.
Mko na watoto wangapi?
Tuna watoto wawili.
Two kids.
Yeah.
First one ako how old?
20. 20 years.
Anaitwa nani?
Anaitwa Daniel.
Dan.
Dan.
Yeah.
Daniel. Ako 20 years.
Yeah.
Na kadogo kako how old?
Si mdogo sana, ako 15.
15.
Yeah.
Hamtaki kuongeza kengine?
Mama, unaona aje?
Ai,
Unaona aje?
nitakupea majibu usiku.
Leo?
Eh.
Really?
Ongezeni kengine. Mzee kwa zile za
Na hujai niambia?
Eh.
Na hujai niambia?
Natamani nikwambie lakini
Anyway, utaniambia leo.
nitakwambia usiku.
Okay, unaweza kuongeza kengine? Ama twingine?
Na unajua nilikuwa nafikiria hiyo maneno, lakini kaona sitakuambia.
Na msema.
Kumbe ulikuwa naye.
Sana.
Kwani kwa nini hukumwambia? Kwani ulikuwa unaogopa?
Nilikuwa naogopa.
Usiniogope, wewe ni bibi yangu.
Nilikuwa naogopa.
Wewe ni mama ya watoto wangu.
Nilikuwa na lakini wewe ni mzee mzuri sana. Wewe baba ya watoto yangu. Eh.
Eti mimi mzuri.
Siwezi nikakuleta town.
Ongezeni kengine na make sure kamekuwa kasichana kaitwe Suzy. Juu tumefanya mfunguke.
Thank
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Unaona aje? Utanipea majibu?
Eh.
Majibu ni kushika tu. Hakuna ati tupate lini. So leo usiku make sure.
Kwa hivyo leo ni siku mzuri.
Leo ni siku mzuri. Mambo itakuwa ni mwejeje.
Takuwa sawa.
Aki.
Utakula nini sasa sapa? Mimi nataka kukuwabaia kitu. Mkule vizuri.
Sapa.
Juu tonight it's gonna be hey, fire.
Aki.
Unaona aje leo? Chakula nini? Takununulia kaunga ya chapo. Minchi na unaona aje?
Ah ah. Kakuku.
Oh, kuku.
Kuku mkule na nini?
Takula kuku. Takula kuku.
Kakuku.
Na chapo?
Kuku.
Na chapo? Si ujue mnatengeneza katoto kengine usiku lazima utumie nguvu.
Si ndio?
Eh,
Chapo itafanya.
Lazima, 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 lazima.
Sinasikia mnakula ugali ya kisiaga.
ah.
Mimi hata mnunue gorogoro mbili mkule.
Ai.
Hapana wewe. Chakula tumekula sana.
Kwanza wacha nikwambie.
Wacha tukule chakula.
Iko ile unga ile ya black.
Ya black.
Eh.
Ile ya wimbi.
Unga ya black.
Ya wimbi.
Brown ama black?
Unataka kunipikia leo?
Brown.
Brown.
Brown. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio inatengeneza hiyo mambo ikuwe moto moto.
Unataka kunitengenezea leo?
Eh, leo ndio nataka kukupikia.
Kwani ulikuwa umenipangia na hujaniambia?
Hiyo. Ai.
He.
Wacha tu.
Mama Dan.
Mambo iko sure.
Mama Dan. Usiniogope.
Ah. Hiyo tu nakuambia ukweli. Hiyo kaunga na hiyo
Sawa basi, sawa basi.
Baba Dana kwa zile za.
kaugali.
Sawa basi.
Na kakuku.
Sasa sawa basi performance mkiperform vizuri, mrudi hapa mtupee matokeo.
Na tutamuita nani?
Tutamuita Susi.
Kaitwa Suzy auntie.
Si
Juu Auntie Sue akikuja atakuja na mavocha zingine moto. Na make sure kako katoto kangu.
Na kama ni kaboy.
Kaitwe JC.
JC.
JC ndio kwa behind the camera.
JC iko tayari.
Kwa hivyo tayari majina tuko naye.
Unajua kwa nini? Sisi ndio tumewafanya mjue mambo. Kitu ingine, sisi tumekuwa mwangaza. Mlikuwa mnafukani, mlikuwa mnasikia aibu kupata kengine ama ni tema kwa na
Mungu labda hakuwa na
Ni hali ya maisha.
hali ya maisha.
Maisha ni ngumu siku hizi.
Sasa hii sasa nataka ikuwe mambo, msikuwe na stress. Ni sawa. So 20, how many 20?
22 years.
22 years you have been together. Ni challenge gani mami huwa unapitia kwa hii ndoa yako?
Challenge. Challenge kwa nyumba, naona mzee saa zingine akienda job hakuji mapema. Anakuja tu saa zingine hakuji. Sasa saa ile amekuja naona tunaletana hivi na hivi, naona hata watoto wanauliza leo daddy ako wapi? Namwambia leo labda ni kazi mingi, lakini
Mama Dani, nilikuambia.
hatupeleki.
Nilikuambia siku ile, saa ingine kazi inaletanga shida.
Unakuanga wapi?
Saa ingine naenda na kukwama kwa barabara.
Unakuanga wapi mzee?
Saa ingine nachelewa kazini. Saa ingine mkubwa anachelewa kutoka ofisi.
Hapo unanidanganya.
Kwani unafanyanga kazi gani?
Sikudanganyi. Si hata wewe unajua kazi yangu.
Unafanya kazi gani yenye unachelewa?
Nabebanga mdosi, mimi ni dereva.
Wewe ni dereva.
Na mkubwa saa ingine anafanyanga kazi mpaka late.
Yaani hiyo ndio inafanya unalala nje the whole day mpaka hata watoto wamekusahau.
Hapana, watoto hawajanisahau. Nakujanga, sina kujanga, sina kupigianga na kuambia.
Si wananiulizanga daddy, daddy ako wapi? Daddy ako wapi?
Lakini mama, tunasikia yeye ni driver, unafaa kumuelewa.
Sina kupigianga. Sina kupigianga.
Ai, guy,
Ama mketi chini umwambie mimi sifurahii, mbadilishe kazi.
Mama Dani, kama juzi nilikupigia nikakwambia tumelala kwa barabara.
ai.
Surely.
Yenyewe unanipigianga lakini ni sawa tu.
Kwani uniamini? Kwani uniamini?
Iko hivi. Niwapangie mambo yenu. Iko hivi mami, kaa na bwana yako chini, muongee, umwambie mimi sifurahi vile unakuja late. Mutafute basi kazi ingine yenye itakuja kuja mapema. Unajua hata kuja mapema kama hana kakitu, unajua mtasikizana.
Mama Dani, nikuulize, kwani ufurahiangi na kazi yangu?
Nafurahia lakini sasa wacha tu nikusamehe kwa leo, lakini usirudie tena.
Na sitachelewa tu kawaida.
Atachelewa tu tena kama as long as unafanya hiyo kazi, ama uache hiyo kazi basi mpendane.
Nitachelewa tu kawaida. Hicho kazi si yangu. Job si yangu.
Wacha tu
Mama anataka mimba.
Kama ni maneno ingine, hiyo tutatengeneza tu, tutatengeneza tu, tutatengeneza tu, lakini ya kuchelewa si kupenda kwangu.
Ai, mzee wangu, wacha tu nikwambie, aki nimekusamea sasa.
Sasa umemsamehea.
Asante, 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 lakini
Tuseme aende kesho kazi, achelewe, utafanya nini mami? As long as ni hiyo kazi anafanya, just know that lazima atachelewa.
shapata ingine.
Hiyo kitu mtasolve aje? Hebu tuambie.
Nitamwambia tu, najua maisha ni ngumu sasa, sitakubali
Suluhisho ni gani? Ni ngumu.
Kama kesho mkubwa anaenda mkutano hoteli.
nini. Wacha tu aende sasa, nimezoea tu sasa, tunazoeana tu.
Inabidi tu unamuelewa.
Mama Dani, nielewe tu. Hiyo kazi ndio niko naye.
Ni sawa.
Kama kesho sitakuwa, mkubwa anaenda conference one week.
Sawa tu, si bora maisha iendelee.
Na lazima nifanye kazi. Hakuna mtu ingine. Nielewe tu.
Maisha iendelee mbele.
Nielewe tu.
Msikosane juu ya kazi.
Hiyo nimekuelewa sasa.
Unajua vile watu wanaomba wapate kazi huku.
Na wapati.
Imagine, na kama anaenda kama wengine wanaenda whole month, utafanya nini mami?
Nielewe tu.
Unafaa ku appreciate anarudi nyumbani na kitu.
Mi hata nikichelewa, mi bora na kujanga nyumbani.
Sawa, sawa, sawa.
Si unaona hata watoto wanataka mahitaji shule, chakula nyumbani, hata wewe si nataka ufalie vizuri, hata saluni nikutengeneze ukae vizuri, hata hii nitautoa.
Msikosane juu ya hiyo. Unaona vile mmemaintain.
Sawa, asante.
Nikupeleke saluni.
Ai, mzee yangu kumbe unanipendanga hivyo.
Si nakupenda acha
Gai oye.
Hii na mnapendana.
Ai, oye, wewe sitakuacha tena.
Wewe ni wangu, wewe ni wangu.
Msikosane juu ya hiyo na tumesolve Sasa juu mmesikizana vizuri na nimeona nyinyi watu wa kuelewana, nataka muangalie ile kamera.
Unielewe tu.
Baba Dan, si ndio?
Yes.
Nataka uniencourage au one person ama gentleman mwenye anaogopa kuingia kwa kina ndoa, mwenye anasemanga hakuna mambo ya true love, ni advice gani unaweza mwambia? Wewe umekaa kwa ndoa for 22 years. A word of encouragement about kwa kina ndoa, unaweza mwambia aje ama maneno ipi?
Kwangu mimi namwambia tu aoe, atafute msichana ule roho yake inapenda, aanze maisha, asiogope. Matumaini ya saa hii kuna challenge mingi ndio kwa ndoa. Lakini sasa mimi kama mzee, mimi kama mzazi na hata mwenye anataka kuoa, wazazi wake wakuwe na hope for the future. Generation saa hii maisha ni ngumu sana. Tena magonjwa ziko. Akipenda mtu wapende huyo mmoja, wasimame na yeye.
Na maisha itasonga. Bora tu akuwe anamwamini na waelewane.
Maisha itasonga. Na wapendane.
Na wapendane pia. Kama venye napenda bibi yangu.
Na waambie kwa mapenzi ni mbwekse mbwekse.
Bexi.
Mwangalie waambie mapenzi ni mbwekse mbwekse.
Bexi bexi.
Ukipata mwenye anakupenda.
Nakupenda.
Mami, nataka pia wewe uniongeleshe wasichana wako pale.
Mupendane.
Wasichana sasa siku hizi wanaonanga, ushaiona moto unasema ai, hapana. Hivyo ndo wanaogopa ndoa. Unaweza waambia aje umekaa for 22 good years kwa kina ndoa? Ni award gani unaweza waambia?
Guy, we mrembo yangu, haki kenye nitaweza kukuambia, ndoa ni mzuri na ni mzuri na ni tamu. Nikikwambia hivyo nimepitia, nimejua utamu wako kwa hiyo ndoa. We tafuta yenye mnasikizana na yeye akuoe. Muende tu mupange vile mnakaa, musemezane vile mtaishi ama mpate watoto wangapi, nyinyi ndio mnajua vile mtapanga. Na maisha inaendelea. Mkitaka kufanya mambo yenu ya tuseme ya business, hiyo ndio nyinyi wenyewe ndio mtajipangia, lakini ndoa msiachane, mupendane, chanda na pete,
Ati chanda
Na pete.
chanda na pete.
hivi, lock that love hivi. Hivyo msiwahi achana, mpendane.
Msiachane kabisa, yaani mukue tu hivi.
Si ndio kweli?
Hiyo ndio kitu nitaweza kukwambia mrembo yangu.
Okay. Sasa mami, tumefurahia vile mnapendana na bwana yako.
Huyu nampenda.
And we can't wait. Najua hata watoto wengi wa enjoy kuona wazazi wakiwa pamoja.
Wakiwa.
Swali lingine tu ningetaka actually ni wale wameniandikia ile swali wakaniambia, mafans wakasema, Suzy, hebu waulize watu wakikaa kwa kina ndoa for 22 years wanafanyanga mapenzi?
Fanyanga mapenzi.
Nimesikia wanafanyanga. Walikuwa wananiambia ati ikifika 2 years na hamfai kufanya mapenzi.
Hata paka mzee sinarambanga masiwa.
Aki walikuwa wanasema ati kikaa kwa ndoa ati ushachoka hata mnakuwa
Hiyo sasa, hiyo ndio mapenzi moto moto unasikianga.
moto.
Hiyo saa hiyo watoto hawayuko. Ni nyinyi tu hivi wawili.
For real. Nyinyi wawili. Haya, I didn't. Na sasa ya watu wazee na wanapeananga kama dawa. Iko na menu ati unasema.
Hiyo mnakula tu pole pole, hamna haraka.
Hamna haraka.
Muko tu nyumbani wawili.
Mos mos.
Mko tu wawili nyumbani. Ha, watu wenye wako na watoto wadogo ndio
Pole pole tu.
Msijali guys, mkifikisha watoto ati wamefika 15 years and above, mapenzi inakuwa moto moto. Mami anasema inakuwa moto, hapa ndo inachacha. Inakuwa
Sasa hakuna mtoto anakususulia kando tu hivi.
Ni nyinyi tu wawili, anytime any day.
Wawili tu kwa kitanda.
Ama inakuanga overnight pekee.
Hata mzee sasa akitoka labda amelala nje, alikuwa safari, akikuja si anakuambia kuja.
Mchana.
Si ndio?
Na wale wanasemanga ati inafaa kuwa usiku tu. Ah, si wakuja kwa studio zetu.
Welcome.
Mu welcome na hiyo ndio siri by the way. Mwache kusema ati sisi tushapata watoto, wache sasa we focus with the kids. Hapana. Watoto waliwapata. Na watakuja waoe waoane. Mbaki nyinyi wawili tu vile mulianza. So
Yeah.
Si ndio? Maisha.
usiachilie your partner useme ati miaka imesonga, hapana. Kitu ina limit. The more mnazeeka the more yeah.
Maisha inasonga.
Maisha inasonga. So
Mfurahie, mjifurahishe, maisha mbele.
maisha mbele. So hii 10K yetu mnaiplania kuifanyia nini? Mko na plans nayo?
Mama Daniel, 10,000. Tupangia nini?
Hiyo si sasa mimi. Si mimi napakingi kwa nyumba. Wewe unaendanga shop. Si ni heri tu hiyo 10K tufungue kaduka hivi kakue. Ikikuwa ikiendelea ikue.
Mimi nafikiria hivi. Nilikuwa nafikiria ni tufungue hardware.
Hardware na 10K hata nyinyi mko na mchezo.
Tunaanzia na kaduka.
Ama mko na save, okay, mko na savings yenye mmesave mnataka kuongeza?
Mimi nilikuwa nafikiria nikiongea na mdosi yangu, najua atanipatia ka loan.
First.
Niongezee savings zangu. So unajua hii miaka nimefanya sitakosa kitu. Nikiweka hardware Nikuachie kijana mmoja hapo wa kuuza. Wewe sasa utakuwa mtu wa duka sasa. Nikuweke kwa duka.
Mzee, nimeuliza swali.
Hardware.
Hii 10K, wachana na hiyo ya bosi, hii ya Suzy, courtesy of Suzy Vibes, utaifanyia nini?
Hiyo msae, wacha tu nikwambie. Hiyo tuende tuweke kaduka hivi kadogo ama tuanzie kanyanya. Kakileta profit tutasonga mbele.
Mtasonga mbele. Hata hamtoi ya kuku hapo.
Sawa, Mama Dan.
Mnataka kuinvest, hamtaki kukula.
Si tunatoa hapo tena tuna furahi kidogo.
I'm kidding.
Tunafurahi kidogo.
Mama Dani, utakuwa sawa, utakuwa sawa na duka.
Nitakuwa sawa.
Unajua wewe ndio utakuwa hapo.
Nitakuwa sawa. Hata unajua pole pole ndio mwe. Haraka haraka haina baraka.
Hapo sasa.
Sawa basi.
Alright.
Nimepata maneno yako.
So, kuna kitu ingine ningetaka kujua kutoka kwenu. For 22 years mmekaa pamoja. Mama Dan, umesave aje your husband? Umemsave aje kwa simu?
Dad. Yani Dad.
Dad.
Yani huyu ni dad. Yani baba ya watoto yangu.
That's new. Baba ya watoto wangu namuita daddy. All right. Na baba ya Dan, umesave aje bibi yako?
Darling.
Hey, darling, darling, come take my.
Oh, darling.
Hao wataongeza katoto kengine leo. Kwani leo ni date? When is today? Yeah? When is today? So,
Darling.
leo nao ni siku mzuri tu kwa hii familia. Ni kama walikuwa wanajua ama hii work mlikuwa mna. Alright, but we never know. So, nataka nijue kama ni ukweli umeseviana idadi, ndio tuwape nafasi ya kukuja kwa studio zetu every Friday. Mnakuja kwa studio zetu, mna encourage young couples wenye wanataka kuingia kwa ndoa.
Every Friday.
Yes, na si bure, for 1 hour, na pia tutaongea mambo ya pesa. So lazima tu confirm kama mmeseviana kwa simu.
Mama Dan.
Umesema darling na mama na baba dad, na dad.
Unaona aje? Mi na venye sipatikanangi. Na venye sipatikanangi.
Haupatikanangi? Unapatikananga lini?
Itakuwaje?
Au utawacha tu hiyo pale.
Ni siku gani unapatikananga?
Saturdays.
Saturday. Si ni wewe ndio bosi wangu. Ile siku unapatikana Saturday saa ngapi?
Afternoon.
Thank you. Saturday at wakimaliza usafi watakuja kuwatch hawa wase.
Saturday afternoon ndio napatikana.
So what do you think, guys? Wanafaa kuja kwa studio zetu. So Saturday at afternoon time, stay tuned, tutakuwa na Baba Dan na Mama Dan kwa studio zetu. But before that, niwapee location na mambo ya pesa. Mtatoa simu zenu tu confirm vile mmeseviana. It's just a ni jina tu. Mimi mna smile. Yeah, mshaona kazi ishakuja, 10K ishakuja, katoto kakuje. Tutoe simu.
He?
Nini ni mama?
Mama Dan, leo tutakuwa na baraka leo.
So guys, for 22 years leo tuna zawadi watu wenye si young couples leo. Niliwaambia tu. Siri ni moja tu. Kukaa kwa ndoa. Nipe mami simu. And you unlock. Unlock. Weka password.
Baba Dan, nipe namba tatu za mwisho za simu yako.
Yes. Tatu za mwisho. 238.
238.
Yeah.
Amemsave dad. Si baba Dan, amemsave dad. Ulisema amemsave aje mke wako?
Darling.
Thank you. Darling, darling, come to me. Mami, nipe namba tatu zako za mwisho.
509.
509. It's true. Darling, darling. Hajamsave Mama Dan. So guys, today is the luckiest day of the luckiest.
Yes.
Ndoa ya 22 good years. Mtu anakaa na mtu wake, wanapendana, wanapata watoto, wanapendana, wanatembea pamoja. Na juu leo si Valentine's Day. Mr. Man, I want you to tell your wife something romantic. Before kuzalia katoto kengine kenye mnaenda kuunda. Unaweza mwambia aje? Unaweza mwambia maneno machache tu ya mapenzi. Asikia hata ni baby girl. Na the stage is yours.
Ramadan, I love you.
Love you too.
Nakupenda sana. Ile muda tumeishi na wewe, nakupenda sana. Umenizalia watoto. Mimi nikiona watoto na kuona. Nikikuona naona watoto wangu. Nafurahia sana. Siliona hata dadi ya nasema wachukuu wako sawa. I love you.
Love you too.
Okay. Mami, jote unaenda tu kupata mimba leo. Appreciate your man. Apate hiyo nguvu. Unaweza mwambia aje?
Hey. Baba Dan,
Yes.
hii muda yote tumekaa hapa, umenilea vizuri, tumezaa watoto, umenilea vizuri, unatunulia chakula, kila kitu. Kai, Mungu akubariki, aendelee kuzidi kukubariki, akupatie maisha marefu, utusaidie familia yetu.
Thank you. Thank you. Thank you, my dear.
Na nakupenda, nakupenda na moyo wangu wote.
Kweli.
I love you so much.
I love you too. I love you too.
Yeah. Thank you so much.
Lovely.
Hata mafans zetu najua they like me. Oh my God. When I grow up I want to be like that couple. Sasa tunaekea nani?
Wekea mama.
Wekea mama. Kuja mama nikuwekee.
Kuja nipeke. Alafu nipeke mic ndio nikisoma jina wasiseme, "Oh, Suzy ulifanya 1 2 3." Hapana. Si ni sawa? Mama Dan mwenyewe, mami si unapendwa.
Sana.
How does it feel kupata mtu mwenye anakupenda? Mnaishi kwa ndoa, mnatembea pamoja.
Huyu ni kipenzi changu.
Guy, Mulipendana.
Tulipendana.
Na unajua Mungu atazidi tu kuwabariki na kuongezea miaka na mapenzi. Si ni ukweli? So mami, kuna vitu nimepata kwa hii simu na si vyema ati ninyamaze, ukae kwa giza kama hujui mambo zenye zina happen. Si ni kweli? So nimepata bwanako, kuna mtu anaongea na yeye. Let me read for you. Sasa utamwambia ukweli lini? Mimi siwezi mwambia chochote, unataka niache and the way I love her. Wa? Na ulijua lini Mama Dan ni sister yako? Umeweka hiyo siri yote, hiyo miaka yote hujai mwambia. Cheki, wewe ni rafiki yangu, hufai kunihukumu, unafaa unisaidie. Sai it's too late. Si marafiki ni kusaidiana. Wewe unajua watu wa familia moja wafai kuoana. Ulifanya makosa kuoa dada yako. Cheki, wewe huwezi nisaidia, wacha nitafute usaidizi kwa mtu mwingine.
Eh? Kai, tani. Sasa nitafanya aje? Oi. Hey. Baba Dan,
Yes.
iko kitu nataka kukuuliza ni hujawahi niambia.
Gani? Gani?
Iko kitu haki.
Kitu gani?
Iko kitu. Yaani hii mama tukaya mange. Ngwanya gontebi kende igoro ng'a aye gaki oyo omonto ore. Ngwanya gontebi, ngwarenge gontebi. Nomanyete?
Timaete kende. Timaete kende.
Omanyete gaki.
Timaete kende.
Ntebi.
Timanyeti.
Ntebi.
Ng'ai kwarusia historia eye?
Ah, inanyenyora omoiseke onde igo.
Umetoa wapi? Umetoa wapi story?
Omoiseke onde igo ntebi iga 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 ng'a naye tore brothers and sisters.
Orori. Orori.
Gaki nobomaene, gaki.
Inche naye. Inche naye.
Ntebi gaki ekemaene.
Inche naye.
Ntebi.
Timanyeti mang'ana ayio. Ng'o okoa estory eye?
Estory nanyenyora omoiseke oria.
Ngai anyimanyereti.
Bono naye orantebi ekemaene. Ntebi gaki nagosoroire.
Timaeti kende. Timaeti kende.
Ntebi gaki.
Hapana.
Gaki ntebi.
Timaeti kende.
Na hii ni inki eke? Eke inki?
Kere Kere.
Eke. Message ene yaye.
Ng'ai kwarusia emessage?
Enyaroka ende nanyora yantebia.
Ogotebia naki?
Eyantebia ng'a aye momura ominto ore gaki nkwarenge gontebia. Kumbe naki chikwerende abana aba bakorwarera na chinda chikorwa.
Inche timaeti. Inche timaeti mang'ana ayio.
Ntebi gaki ekemaene.
Timaeti mang'ana ayio, Mama Dani.
Gaki nagosoroire ntebi. Ntebi gaki.
Hapana.
Gaki ntebi.
Timaeti kende. Mama Dani, timaeti kende.
Kai. Ntebi.
Timaeti kende sure.
Ntebi obomaene.
Ah, obwo nabwo obomaene.
Ntebi.
Timaeti kende.
Sasa unataka nikwambie, ntebi ekemaene.
Timanyeti kende.
Nakwambia uniambie vizuri, vizuri. Niambie.
Hapana, Mama Dani.
Niambie. Ntebi, ntebi, asta yoko enda ntebi.
Hapana, Mama Dani.
Na utebi ontebi.
Mama Dani.
Ntebi, ntebi gaki, ntebi, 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 ai, ntebi, ai, kai, ntebi, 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 ai, kai, kai, ntebi, ntebi, oye, kai, ah, ntebi, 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 konya omanyete, konya omanyete, naki chinda chikorwara na abana barwara, ntebi gaki, ai, kai, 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 ai, ntebi, ntebi, ntebi,
Tigana na masikani. Tigana na masikani. Ocha masikani ari bantu. Ocha masikani ari bantu bang'ete. Ocha bantu masikani. Hapana. Ntegerere ngotebi. Omanyete amasikani aria abanto bang'ete. Omanyete amasikani aria abanto bang'ete. Hapana, hapana, hapana. Nisikize. Nisikize. Ocha masikani aria abanto bang'ete. Mama Dani. Tegerera, tegerera ngotebi. Tegerera ngotebi. Tegerera ngotebi. Timanyeti lakini tegerera ngotebi. Tegerera ngotebi rende. Ntegerere ngotebi. Ntegerere ngotebi sahi. Ntegerere ngotebi.
Kwani mzee ulioa sister yako na hukumwambia?
ai, kai, oye, ai,
Mama Dani. Mama Dani.
How comes nyinyi ni ma siblings?
Hebu nisikize.
kai, oye, ai,
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza. Ntegerere ngotebi.
ai,
Mama Dani, mimi ni mtu na heshima.
Kai.
Mimi ni mtu na heshima. Hebu niangalie.
Oi.
Niangalie. Watu wananiheshimu area hii.
Oi.
Usinipigie makelele.
Kai, kai, kai.
Twende kwa nyumba tuongelee huko.
Oi.
Twende kwa nyumba tuongelee huko.
Ai. Ai.
Twende nyumba tukwane roho.
Ah.
Aiga abantu bansigete chino omuntu omonene.
Ai. Mpi.
Mzee, si uongee lugha tunaweza elewa. Unamwambia nini? Umeoa dadako how?
Mama Dani, hii story tuongelee hapa.
How comes wewe unajua yeye hajui?
Kai.
Mwambie tu, kwani
Hebu nikuulize.
Oi.
unamhurt the more unakataa kumwambia?
Kai. Oi.
Wewe msichana,
Kai. Kai.
unakuja kuniharibia ndoa hapa?
Ai.
Mimi sijakuharibia ndoa.
Kai, kai.
Unafaa kumwambia ukweli.
Kai.
Unakuja kuniharibia ndoa yangu hapa?
Na si umwambie tu ukweli.
Hapana.
Ai.
Ebu achana na mimi.
Sikiza.
Mzee, ebu achana na mimi.
Hapana.
Tigana, tigana,
Hapana, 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 hapana.
Ebu achana na mimi, goja.
tigana omoiseke Mutige.
Hapana, hapana, hapana.
Wait, ebu achana na mimi.
Tiga, tiga, tiga,
Mama Dani, sikiza.
Makosa yangu, ebu achana.
tiga.
Ntegerere twende nyumba.
Mzae, ebu niwachilie,
Ah. Huyu ni kama Lilian.
Wewe msichana, ama unanitaka
unanifinya.
Huyu ni kama
mimi?
Ebu
Lilian wetu.
Ama unanitaka mimi?
niwachilie, nani anakutaka?
Wachana na yeye.
Ebu niwachilie.
Wewe unajua wasichana wadogo wanakuja, hebu angalia miaka yangu na huyu msichana.
Wachana na yeye. Wachana na yeye. Wachana na yeye. Niambie ukweli.
Hapana, ngoja ngoja. Wewe msichana,
Kukutaka na
Ah, gaki, gaki, gaki.
hebu kuja uelezee vizuri. Kuja uelezee vizuri hapa.
Gaki.
nimwelezee, nisimwambie tu ukweli.
Ai. Gaki.
Mama Dani, hebu twende kwa nyumba tuongelee huko.
Ai. Ai.
Tafadhali nisikize.
Gai.
Msichana,
Ai. Ai.
hapana, twende nyumbani.
Ah, niambie ukweli.
Twende kwa nyumba tuongelee huko. Twende tuongelee hii story kwa nyumba.
Niambie ukweli kwanza.
Kwa nini unataka kumwambia kwa nyumba?
Hapana, hapana, hapana.
Si umwambie tukiwa hapa.
Ah, wacha.
Wewe.
Mwambie tukiwa hapa, unaenda kumwambia kwa nyumba nini?
Ai. Ai.
Mama Dani.
Ui.
Mama Dani, sikiza.
Mbona umfiche kitu kama hii?
Ui.
Sikiza.
Ui.
And
Kwa nyumba tuongelee
Wacha.
how comes
huko.
Wachana na huyu msichana.
unasema ni sister yako?
Hapana, hapana, hapana. Huyu msichana ndiye ameharibu hii nyumba.
Wachana naye. Wachana na Kai.
Mama Dani, huyu msichana ndiye amekupea story.
Gaki.
Ndiye amekuletea hizi story.
Gaki.
Hapana.
Ndi. Gaki.
Nyumbani. Twende nyumbani, tuongelee huko.
Ndi. Ah. Ah.
Mwambie ukweli,
Tuongelee nyumbani.
Ah.
Hapana, hapana.
unaenda nyumbani kwa nini?
Ah. Usiende.
Na ulijua lini ni sister yako?
Usiende.
Wewe
Usiende.
Ulijua lini ni sister yako?
Usiende.
msichana, wachana na nyumba yangu.
Ui.
Mwambie tu ukweli, wani
Wachana na nyumba yangu.
Ui.
unaumiza huyu mama.
Ui.
Wachana na msichana wangu.
Ui. Woni huyu ni kama Lilian. Kai, ui.
Hapa.
Ui.
Huyu msichana ndiye ameharibu nyumba yangu.
Ah.
Hii story umetoa wapi?
Kai.
Siko kwa simu.
Ai. Angalia.
Ni sawa.
Angalia.
Nyumbani.
Ui. Ai. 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 Ui. Kai mwathani. Ndawa inki ngokora gose. Gaki. Gaki. Naki chinda chikorwera. Ui. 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 Ai.
Mami wacha kulia.
Ai. Ui. Ui. Ui.
Saseni kuna shida eh?
Mama wacha kulia. Kai. Akipole, wacha kulia mama.
Asante. Silii tena.
Pole. Sawa mami, mi sitaki tulie. Mi nataka tu kujua kitu moja. Simama, acha kukaa kwa mchanga. Simama tu mama. Pole, pole, pole. Mi nataka tu uniambie kitu. Tusonge pale. Eh? Ni nini kinaendelea?
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.